Hiyo safari yako kunakaa baada ya muda gani?
Kwa maelezo niliyopata kutoka kwa baba mchungaji ni mwezi mmoja na siku 4.
Mwezi mmoja? Mbona mbali hivyo?
Sasa si unajua safari yenyewe sijapanga mimi. Alafu imekuja ghafla. Alafu mimi ndo msimamizi mkuu pale. Kwa hiyo siwezi kukwepana naye. Inabidi tu nitii.
Sawa basi, kama hivi nikuongezee nguo, maana mule nimeweka tu nguo chache.
Itabidi ufanye hivyo.
Kisha ndele.
Eh, niambie.
Ah, kisha ndele.
Karibu.
Ndugu yangu.
Jua kali bwana, mimi naita muda wote rafiki yangu.
Karibu sana.
Nimekuja ndugu yangu.
Nilikuwa nakusubiria hapa na tumetoka kuzungumzia sasa hivi na mke wangu.
Ndio. Ah, aisee, nimechelewa jua kali, unajua natembea taratibu taratibu sana.
Yaani sasa hivi. Basi sawa, yasiwe mengi. Sasa kwa sababu tumeshachelewa, nilikuwa naomba kwanza tuiombee hii safari.
Ndio.
Zeni baada hapo tuweze kuondoka.
Ah, kwa Mungu Baba.
Eh.
Ndio. Eh.
Ah, jamani tunaanza kuomba mke wangu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu Mwenyezi uliye muweza wa vyote, muumba mbingu na nchi. Baba uketie mahali juu palipo salama. Baba tunaomba uweze kukabidhi safari yetu hii tunayokwenda kuianza leo hii Baba mikononi mwako. Baba ukapate kuiongoza. Baba tuweze kutoka hapa tukiwa salama, tuweze kufika kule tukaendako tukiwa salama. Baba tunaomba utupe hekima, Baba tunaomba utupe nguvu, Baba tunaomba utupe uwezo na uadilifu tukapate kufanya kazi yako katika ustawi ulio wa hali ya juu. Baba kwa usalama katika safari hii kwa uweza wako na kwa njia ya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen.